Wewe mzimu, nimekuita hapa kwa jambo hili moja, maana sasa hivi nakuona una mazoea ya kutoka hapa unaenda kucheza cheza na watoto huko nje. Sawa?
Wewe jambo unalijua, lakini unijei hata kidogo. Mimi nimebanwa na upwilu, nataka ndio maana zurua mtaani, natafuta watu walitoe ule upwilu. Kwa hiyo kama nikupa
Hayo mambo yana muda wake, ukifika utafanya, sio sasa hivi. Sawa?
Sawa, lakini leo naomba usiponigea natoka kama kawaida, na utaka na upwilu sana mie.
Za saizi eti Kijumbe Sala umemuona?
Kijumbe Sala? Yaani kwambie tangu siku ile tuachane pale nyumbani alikuja. Alikuja kuniambia kuhusu matatizo yake. Alivyokuja bana, mzimu alitokea. Alivyotokea mzimu, acha atukimbize. Mimi nikaingilia njia yangu, Sala akakimbizwa na mzimu. Tangu alivyomkimbiza mzimu, sijui mpaka leo yupo wapi Sala.
Mzimu? Mzimu alimkimbiza kisa nini?
Mzimu. Sala aliniambia hivi kwamba mume wake kamfukuza. Yaani sasa hivi yupo tayari mwanaume yeyote atakayempenda yeye anamkubalia. Mzimu akatokea akasema mwanaume ndo yeye. Ndo hivyo bana. Toka siku ile sijaonana naye tena. Sasa basi, bora mi niende huku, maana kuna kukwenda kuna muhimu kuliko hiyo Sala yako.
Sasa mpenzi, hapo nimefurahi sasa, ila kuna muda mwingine wangu unanikurupusha, ukinikuta siko sawa, ndo maana kama vile siku ile sawa. Yaani kwa leo nimeenjoy tena, nimeenjoy tena.
Mimi nashukuru kama kweli umelizika, maana yaani ule siku ile uliniuzi sana, yaani wewe hujui tu, ila tuachane na sikia one time siku nyingine, acha mimi nikuache.
Sawa, ila tu kumbuke kitu kimoja, nakupenda sana na sitaji kukuacha.
Kweli?
Yes. Wow. Okay.
Allah! Allah!
Shangazi, kipindi natoka dukani nimepita pale kwa kina Sakina pale kwenye ile njia ya panda pale, nimemkuta Kibendera akiwa amekaa chini na mvulana. Sasa sijajua walikuwa wanaongea nini, Alafu mada niliyokuwa naisikia pale, yule mvulana anamuuliza Kibendera kwamba utakuja nyumbani. Yaani
Kibendera huyo
huyu huyu Kibendera mdogo wangu na mimi.
Si ndio kuzungumza jana hapa?
Yaani shangazi. Yaani hata sielewi.
We Kibendera! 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 Abe! Hebu njoo hapa.
Abe shangazi.
Haya, naomba niambie. Hivi ni ya kweli anazungumza dada yako hapa?
Ukweli? Ukweli kuhusu nini?
Ukweli kuhusu nini? Na maana hujui? Hivi anachozungumza dada yako ni kweli? Dada yako amekuta wapi leo nilipokutuma dukani?
Alinikuta njiani nikiwa nimesimama na mkaka mmoja, alikuwa ananiuliza njia ya kuelekea huku.
Uwe Kibendera cha uongo. Pale mlipokaa alikuwa anakuuliza njia na ule mkao mliokaa. Na kwa nini mlivyoniona mlinyamaza? Kwa nini asingeendelea kukuuliza?
Wewe Kibendera, hii ni mara ya pili sasa nakwambia wewe. Nakwambia tena kwa mara nyingine na nakukanya tena leo. Nikisikia tena huo upumbavu wako ambao unaoendelea hapa, Kibendera, utanitaka ubaya. Sawa?
Lakini shangazi huyu ni muongo. Mimi hata hajanikuta mimi nimekaa njiani. Nilisimama tu.
Kibendera wewe, Kibendera wewe. Kabisa unamuogopea shangazi hapa hapa hadharani. Kibendera utakufa vibaya wewe. Kuna magonjwa sasa hivi. Kufakamia wanaume bila sababu. Na kuonea huruma mdogo wangu.
Hizo mada tena sizitaki. Na wewe kaendelee na kazi yako. Na kuonya tena.
Wewe tena. Wewe unachotaka kwanza ni nini? Na chetu nani wewe inakuhusu nini?
Nachotaka unadhani unakijua. Kama siku ile mtoto mrembo umenigia mabao 15. Nataka tena.
Siwezi. Alafu nisikilize. Tena koma. Kwanza siku ile ilikuwa bahati mbaya na haiwezi tena kujirudia. Nina mume wangu ninayempenda. Tena koma wewe mzimu wewe. Kama ndo umetumwa nikome.
Sikomi mwenzako, sikomi, sikomi. Sikomi mwenzako. Nakupenda sana. Nataka wewe mtoto mzuri.
Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza.
Nakusikiliza mrembo. Nakusikiliza.
Mimi hapa siko sawa. Baadaye. Sawa. Baadaye sisi niache kwa siko sawa. Sisi nimechoka baadaye.
Sawa. Ila baadaye narudi tena. Ukinidanganya naondoka naye kinguvu nguvu.
Allah. Allah.